Ebana, tunafahamu siku ya juzi msanii Diamond Platnumz Kenzo Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac, aliweza kufanya tukio lake ambalo alilifanya maeneo ya Mlimani City, na ilikuwa ni tukio ambalo liliweza kuwahusisha watu wengi maarufu, na wazungumzia wasanii na wazungumzia watu wengi ambao wana majina, waliweza kualikwa katika tukio hilo la msanii Diamond Platnumz Kenzo Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Na kitu ambacho aliweza kukisema pale Diamond Platnumz, kuna kitu ambacho alikisema kikawa kinamuhusu mtu mzima Rajabu Abdulkaal, wengi tukimfahamu kama Jeshi Tembo, na siku hizi wanamuita Balesa. Namzungumzia CEO wa lebo ya KMW, moja ya kati ya lebo ambazo zinafanya vizuri kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na kitu hicho ni baada ya Diamond kuzungumzia kikohozi cha Harmonize na kusema kwamba kuna mtu anaweza akakoa kwenye ngoma na ngoma ikauza, msapotini na amwezi mkajua kama ngoma itaenda wapi. Ndio maneno ambayo aliyasema Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa na shauku kujua kwamba ni kitu gani ambacho Harmonize baada ya kuwa amepokea hicho kijembe ambacho Diamond Platnumz akiwa katika maeneo ya Mlimani City ameweza kumrushia, kwamba ataweza kureact vipi kufuatia kijembe hicho cha aliyekuwa bosi wake, mmoja kati ya watu ambao walimsaini chini ya lebo ya WCB Wasafi toka mwaka 2015 na akaweza kumwachia mwaka 2019, na ndipo Harmonize alipojimultiply by zero kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz Kenzo Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, angependa kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapendelea kumuita Nasibu Nyange hivi karibuni. Sasa alipoondoka hapo ndipo akaanzisha KMW kwa maana Konde Music Worldwide, akawasaini watu tofauti tofauti ambao wanafanya poa, ukimwongelea mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra ambaye amezaliwa mwaka 1998, lakini ukimwongelea mtu mzima Angela the Black Queen, ukamwongelea mtu mzima Chid pamoja na Kili ambao walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa wakiwa chini ya mwamvuli wa KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Sasa watu wengi walikuwa na shauku ya kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho Harmonize ameweza kumjibu aliyekuwa bosi wake wa zamani, si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa nataka nikusogeze nacho the way, kitu ambacho amekifanya kama jibu kwenda kwa Diamond Platnumz. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Usisahau pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Anakumbuka pia kama ni mgeni utaona maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color zinaitwa kwamba kama tarisha jiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo yanafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. Na sisi tumekuwa tukifanya hivyo from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kwa hiyo kikubwa ambacho nakitegemea, maoni yako yatahusika hapo, yatakuwa ni muhimu sana, na maoni siku zote tumekuwa tunayajibu muda huo huo. Na shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255 mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea Uganda, Rwanda, Burundi na Kenya pia 254 mnasema mnatupenda na sisi tunawapenda pia. We got your love. We do say thank you. Love yenu inatumake sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Sasa Harmonize baada ya kuwa Diamond Platnumz ameweza kumpiga kijembe hicho ambacho nimekuambia kuhusiana na yeye kukohoa na vitu fulani kaa hizo, ni kwamba mtu mzima Harmonize ameweza kutoa jibu, na jibu lenyewe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaal CEO wa lebo ya KMW ameposti picha ambazo zinamuonesha yeye akiwa anatokea katika uwanja wa Mkapa akiwa na timu yake nzima. Anazungumzia akina Sam Chaupole, anazungumzia akina Jablant, lakini pia anazungumzia watu kama akina Chopa na ambayo ni mmoja kati ya mameneja wake. Na baada ya kuposti picha hizo ameandika kwamba family first, akawa ametag Konde Gang. Ibla kaka Ibla, mtu ambaye anafahamika kama kaka Ibla kapita pale kaandika 4. Huyu mwingine akasema, sitaweza kusoma hii comment, ni moja kati ya comment ambayo ukasema jeshi kaweka emoji za fire, kaweka from Kenya, kaweka emoji za bendera ya 254 Kenya, ukasema I appreciate bro. Watu wanaweka sana matangazo, sitaweza kusoma matangazo. Huyu mwingine kasema tutafika tu wanapopataka wao, lakini mwingine akasema koko, kaweka emoji za fire, ukasema Konde, Konde for life, huyu kasema mzalendo, lakini huyu kasema Konde boy, ukasema jeshi. Huyu mwingine akasema mbona kama mnakimbia riadha. Hicho ndio kitu ambacho amekikomenti huyo shabiki. Hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea this time around, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna vitu vingi ambavyo vina happen. Mwishoni mwa video hii naomba usahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe pia, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote ambao umekuwa ukistahili kuupata tunakuwa tunakudropishia hapa hapa kupitia katika channel yako pendwa ya Elly Media as I told you before. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaenda ku happen. Of course games this time around limechangamka, as you know kwamba kuna miraba ambayo ilitolewa na BASATA siku za hivi karibuni, lakini bado hatujapata kujua kwamba ni kitu gani ambacho kina happen kufuatia miraba hiyo, kutokana kwamba WCB Wasafi hakuna mtu ambaye aliweza kupata mrabaa, lakini pia na HARMONIZE mwenyewe kupata mrabaa. Hatujajua ni vitu gani ambavyo wamekuwa wakivijali, lakini pia kitu kingine ambacho inabidi kukikumbuka ni kwamba nominees wa tuzo za Tanzania Music Award kwa maana TMA zimeweza kutolewa, lakini pia chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz, Kangi Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Hakuna mtu ambaye yuko nominated katika tuzo hizo na hatujajua ni kwa nini, lakini kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba pia Mheshimiwa Steve Nyerere ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa msemaji wa shirikisho la muziki ameweza kutenguliwa. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa nategemea kwamba kuna maoni yako na utanidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ku happen this time around. Mtu mzima Richard Mavoko, tukimfahamu kama Rich Mavoko, moja kati ya vijana ambao walishawahi kusainiwa chini ya record label ya King Kaka Empire ambayo inapatikana kule nchini Kenya na kwa maana ya 254, lakini baadaye akajiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali DIAMOND Platnumz. Siku ya jana pia aliweza kuachia albamu yake. Ni moja kati ya albamu ambazo zina nyimbo kadhaa, lakini pia uzinduzi wake ulikuwa ni uzinduzi mkubwa na iliweza kwenda poa kabisa. Kwa hiyo nategemea kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen kutokana kwamba wasanii this time around wameweza kupata mhamshawasha ya kuweza kuachia music albums na kila kitu kinazidi kwenda poa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Maoni yako as I told you before yatakuwa ni muhimu sana kwenye comment section. Usisahau pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umeweza kuumiza kinoma noma. I got no more words but I can say I do say thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.